Alipata huyo mtoto Yusufu, na hata nafikiri kana kwamba yeye ndiye alikuwa wa mwisho. Bwana apewe sifa. Bwana akapendezwa naye. Baada ya kupendezwa naye akamteua, na pia alimteua bila Yusufu kujua. Bwana apewe sifa. Akaanza kunenewa kupitia kwa ndoto, akawa anaarifiwa ndoto hii aipeleke kwa familia. Hiyo ni Mwanzo 37. Na akawa anaambiwa familia hii si ndoto, asipashe familia. Bwana apewe sifa. Na wakati ambao waliota ndoto wakawaendea, maandiko inasema na kwamba baba yake akayahifadhi yale mambo mikononi ama moyoni mwake, ama ile ndoto moyoni mwake. Na pia maandiko inasema na kwamba ndugu zake wakafikia kumdhihaki. Bwana apewe sifa. Lakini mbingu ilikuwa inaelewa kile ambacho ilikuwa inaongea. Bwana apewe sifa. Inawezekana ulianza kutumiwa na Mungu kutoka kitambo, na kama kwa Mungu alianza kutumia kutoka kitambo, inafaa uelewe kana kwamba kuna ile njia ambayo sasa unastahili kuifuata, kuna yale mambo ambayo unastahili kuyaelewa ili Mungu akawe pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Lazima kwanza uwe mvumilivu, lazima pili, lazima uelewe kuna vita. Tatu, lazima uelewe pia kunaye Mungu ambaye anatuma Roho wake Mtakatifu akakuongoze. Bwana apewe sifa. Na lazima uwe na imani na uvumilivu. Bwana apewe sifa. Hizi vitu ndizo zitakazo kuongoza katika hali ambayo ni ya kushinda vita. Bwana apewe sifa. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Nilisema Mwanzo 37. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana.